Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata fursa na mimi ya kuchangia katika wizara hii ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kuwapongeza sana wizara kwa kazi nzuri na nzito ambayo wameendelea kuifanya, lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa hotuba yake aliyoitoa tarehe 7 ya kuhusiana na masuala mazima ya wazee. Kwa kweli hotuba ile iliwapa matumaini makubwa wazee, na tunashukuru kwa kutambua thamani kubwa ya wazee wa taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua tuna sera ya wazee iliyotungwa mwaka 2003, lakini mpaka sasa hatujaitengenezea sheria ya kusimamia utekelezaji wa hii sera. Sasa Mheshimiwa Spika, hata kama tuna mipango mizuri na mikubwa kwa ajili ya wazee wetu, kama tunakosa kuwapo na sheria ya kusimamia utekelezaji wa hizi sera, itakuwa ni ngumu sana kwa wazee wetu kupata hizi changamoto zao kufikiwa na mwarobaini. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Waziri atakapokuwa anakuja ku wind up atuambie ni lini ataleta sheria ya kusimamia utekelezaji wa sera hii ya wazee bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijielekeze sasa kwenye vituo vya kulelea wazee vinavyomilikiwa na serikali. Nitambue kwamba serikali inafanya kazi kubwa kwa ajili ya wazee wetu, na takriban sasa hivi tuna vituo 16 nchi nzima vya kulelea wazee. Lakini hali ya vituo hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli inasikitisha, na mimi binafsi nimeshatembelea baadhi ya vituo vya kulelea wazee. Niliwahi kwenda pale Fungafunga Morogoro, miundombinu ya pale si rafiki. Kwa hiyo niombe sana, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi wametuelekeza kwamba wataenda kukarabati vituo vitano kama ifuatavyo: kituo cha Kola Ndoto Shinyanga, kituo cha Nunge Dar es Salaam, kituo cha Njoro Kilimanjaro, kituo cha Magugu Manyara na kituo cha Fungafunga Morogoro. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba mnapokwenda kufanya marekebisho ya hivi, kufanya maboresho ya hivi vituo, pia muangalie sana miundombinu ambayo itakuwa rafiki kwa wazee. Kwa sababu tumeona pale, kwa mfano pale Fungafunga Morogoro, ukiangalia kile kituo cha wazee, vyoo vyao viko nje kabisa ya sehemu wanazolala, na wale wazee wanahitaji kusaidiwa kwa sababu ni watu ambao umri wao umekwenda sana. Kwa hiyo niombe sana mnapofanya marekebisho ya hivi vituo, muangalie miundombinu rafiki ambayo haitakuwa vikwazo kwa wazee wetu. Lakini sambamba na miundombinu kuwa rafiki, Mheshimiwa Naibu Spika, vifaa vya kuhudumia wazee kwenye hivi vituo hakuna. Hata gloves za kuwasaidia wale wazee hakuna. Kwa hiyo niombe sana sana serikali, vifaa viwepo kwenye hivi vituo. Lakini pia kwenye hivi vituo, huduma zinazotolewa mle ndani ya vituo vya serikali ni huduma za kwanza. Hakuna zile huduma, kwa mfano mzee anapata nini, atapewa tu Panadol ndio zinazokuwepo mle, lakini ile huduma pase kidogo ile ya kupata angalau inakuwa ni ngumu. Na hivi vituo vingi vyao vipo nje sana ya miji. Kwa hiyo sasa unakuta wazee wengi wanaweza kupoteza maisha kwa sababu miundombinu ya vituo huku vilipo ni vingi. Kwa mfano hichi cha Fungafunga Morogoro, kwa sababu Mheshimiwa Spika nimeshaenda, hata barabara ya kufika pale kituoni hakuna. Watu wanapita chini ya lile bomba la reli. Kwa hiyo hata gari zikifika pale kuleta dawa, wanaenda na pikipiki, wanavuka, wanachukua, ndo wanakuja kuzileta kituoni. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri muangalie sana miundombinu ya hivi vituo vya wazee. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nilifurahi kusikia kwamba mna utaratibu wa kuanzisha uniform kwenye vituo vyetu vya afya, kwamba mtakuwa na uniform ambazo watakuwa watu wanaohudumia wazee, mtatoa uniform maalum ili mzee akifika pale atajua hawa ndio wanaohudumia wazee. Niombe utaratibu huo muangalie pia watu walemavu, na pia muangalie na wale viziwi ambao hawawezi kujua, ili wajue kabisa Kama mtaweka sare hizo kwa wazee, muweke na sare pia kwa watu wengine ambao wana uhitaji maalum. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swala la pili naomba niongelee kuhusu mambo ya vyoo. Magonjwa mengi mengi sana yanatokana na ukosefu wa vyoo, usambazaji wa uchafu kutoka vyooni. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna kampeni moja ilikuwa inaongelea nyumba ni choo. Kampeni ile ilifanyika, lakini kwa vijijini kule bado swala la vyoo ni shida, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo niombe sana sana Mheshimiwa Naibu Spika, kampeni hizi za ya nyumba ni choo iendelezwe na ili iweze kuleta tija mpaka kule vijijini. Kule vijijini hakuna vyoo na maradhi mengi yanatokana na kukosa vyoo. Endapo serikali mtaichukulia uzito hii kampeni ya nyumba ni choo na vyoo vikawepo kila kwenye maeneo, itatusaidia sana kupunguza magonjwa mengi na itaisaidia pia serikali kutopoteza hela nyingi kwa sababu ya kukosekana magonjwa ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo niombe sana serikali mjitahidi.
Asante sana, kengele imeshagonga.
Lakini okay, nakushukuru sana Naibu Spika, asante.
Shukrani sana.